Yohana ile moja, Injili ya Yohana Mtakatifu ile moja imenipeleka pale kufanana na Yesu. Anasema 1:12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haleluya. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Hawa bila shaka aliowapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, hawa ndio wanaoweza wakafanana na Yesu. Haleluya. Haleluya. Anafanana naye. Na mimi nimesema kwamba kufanana na Yesu. Sasa tukiwa tumeokoka lazima tufanye jitihada. Sasa watoto si wanakuwa ili wafanane na mzazi. Maana ni kwamba kile anachoweza kufanya mzazi na yeye awe na uwezo wa kukifanya. Si ndio maana yake? Au anakuwa anashindwa? Anakuwa bado hajakuwa akafanana naye. Ana uwezo. Anasema Yesu alikuwa anaomba, sawa? Ninakuwa ninafika sehemu na mimi ninaomba kama Yesu. Haleluya. Sasa kufanana naweza sisi kufanana na Yesu sio sura, lakini kuna vitu ambavyo Yesu sura ile sio halisia wa Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe yuko ndani. Ndio yule wa ndani ndio tunataka kufanana naye sasa. Haleluya. Tukishaokoka, tumeokoka sawa? Tumeokoka. Mchakato wa kuendelea kufanana na Yesu, kama vile mtoto anavyozidi kuwa na mchakato wa kutaka fanane na mzazi, ana mchakato, anaendelea, anakuwa, rangi inabadilika, anazidi kwenda mpaka unaona sasa huyu ni sawa na baba yake. Kuna mchakato umefanyika, kuna vitu vinafanyika, na si kuna vitu lazima tuwe navyo ili vitufanye tufanane na Yesu Kristo. Nazungumza pointi moja tu ya kufanana na Yesu, ya kutaka kufanana na Yesu, kitu kitakachokufanya uweze kufanana na Yesu. Jambo moja la muhimu sana, sisi tumefanyika watoto wa Mungu. Jambo la muhimu na la msingi kwenye maisha yetu ya Ukristo, ya mimi baada ya kuokoka, ili nifanane na Yesu, ni lazima niwe na kitu kimoja kinaitwa mafuta. Sema mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Niwe na kitu kimoja kinachoitwa nini? Mafuta. Kuna mafuta ambayo yakiingia ndani yangu yatanibadilisha, yatanifanya nifanane na Yesu Kristo. Haleluya. Mafuta. Lazima tufanane na Yesu. Mafuta yanafanya sisi tuwe na tabia za Yesu, yanatufanya sisi tufanane na Yesu, yanatufanya sisi tuwe macho, hata kama kimwili tutakuwa tumelala, lakini mafuta yaliyoko ndani yanatufanya sisi tusiwe tumelala, tuwe tuonekane tumekesha kwa sababu ya mafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Sauli alivyotiwa mafuta akasema nawe utabadilishwa kuwa mtu nani? Kuwa mtu nani? Kuwa mtu mwingine. Aha, maana kuwa mtu anayefanana na ufalme, kuwa mtu anayefanana na Yesu. Baada ya mafuta ya kutiwa, baada ya mafuta yale, Sauli akabadilika akawa mtu mwingine, sio yule Sauli wa awali. Haleluya. Kilichobadilisha ni yale mafuta. Kilichobadilisha ni ile nguvu ya Mungu, ni ile roho ya Mungu iliyoingia ndani ya nani? Sio mafuta. Mafuta ya mzeituni yasingeweza kumbadilisha.
Yapo tu watu wanayatumia kila siku, basi yangekuwa yameshabadilisha watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yalikuwa tu ni ishara, ni kitu cha kuonyesha kwamba kuna kitu kingine cha tofauti kimeingia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumalizia malizia. Labda tusome juu ya mafuta kidogo. Haya mafuta yanayozungumziwa Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote. Waraka wa kwanza 2 mstari wa 20 na 27. Soma pale.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. 27. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Haleluya. Umesoma hapo? Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Mmepakwa mafuta na aliye mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Aha, kumbe kuna mafuta. Asema nanyi mnajua kwa sababu ya ile mafuta. Mafuta yanayozungumziwa ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo kwayo tuliipokea. Mafuta yale anasema yana uwezo wa kufundisha, afu mkayajua mambo mengi. Ni mafuta ya aina gani? Hapa anazungumza habari za mafuta ambayo ni Roho wa Mungu. Anasema kwamba Yesu akasema huyo Roho atakapokuja atawafundisha yote. Anasema mafuta yale yanawafundisha. Kumbe mafuta anataka kuzungumza Yesu kwamba ni Roho wa Mungu. Sasa tukiwa na Roho wa Mungu, tukawa na mafuta yaliyofurika, yanabadilisha maisha yetu. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Maana nini? Kama tunataka tufanane na Yesu, tunataka tuwe na sura na Yesu, lazima tufike sehemu tuseme mafuta njoo. Nyingine ana uwezo wa kubadilisha maisha yetu tukafanana naye. Yani manake ni nini? Manake ni kwamba hata kama haiwezekani, itawezekana kwa sababu yupo Roho. Haleluya. Yaani hata kama hatuna sura ya Yesu kabisa, kwa sababu ya yale mafuta yatakuja yatatubadilisha, halafu tunaanza kufanana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuwa na sifa za Yesu, tunaanza kutembea sawa na Yesu, tunaanza kufikiri sawa na Yesu, tunaanza kuwa kama Yesu mwenyewe. Yaani watu watashindwa kututofautisha kati ya Yesu na sisi. Ni Yesu ni yupi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufanane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Sauli alivyotiwa mafuta akasema nawe utabadilishwa kuwa mtu nani? Kuwa mtu nani? Kuwa mtu mwingine. Aha, maana kuwa mtu anayefanana na ufalme, kuwa mtu anayefanana na Yesu. Baada ya mafuta ya kutiwa, baada ya mafuta yale, Sauli akabadilika akawa mtu mwingine, sio yule Sauli wa awali. Haleluya. Kilichobadilisha ni yale mafuta. Kilichobadilisha ni ile nguvu ya Mungu, ni ile roho ya Mungu iliyoingia ndani ya nani? Sio mafuta. Mafuta ya mzeituni yasingeweza kumbadilisha. Yapo tu watu wanayatumia kila siku, basi yangekuwa yameshabadilisha watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yalikuwa tu ni ishara, ni kitu cha kuonyesha kwamba kuna kitu kingine cha tofauti kimeingia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumalizia malizia. Labda tusome juu ya mafuta kidogo. Haya mafuta yanayozungumziwa Yohana wa kwanza. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Ndio yale mafumbo, mafuta yale. Ametufunulia sisi mambo ya rohoni kwa Roho wake Mtakatifu. Maana Roho anayajua yote, anayafahamu yote, maisha yetu, tabia zetu, mambo yetu, kushindwa kwetu, kufeli kwetu, mafanikio yetu, kila kitu yeye anakijua. Haleluya. Yaani chochote kile kumkaribisha Roho, ana uwezo wa kubadilisha maisha yetu, halafu tukafanana Yesu, tusiwe watu wa dini.
Dunia imejaa na watu wa dini. Kuwa mtu wa dini, unajua, yaani ninakuwa na maarifa yote ya kidini. Ninajua kabisa Yesu alizaliwa, akafa, akafufuka. Ninajua, lakini sijafanana na Yesu. Sina ile nguvu ya kumbadilisha, ya kubadilika nikafanana na Yesu. Sina huo uwezo. Ila mimi ni mtu wa dini, ila mimi ninasali, ila mimi natoa sadaka, lakini sijakaribisha ile mafuta yabadilishe sasa nifanane na Yesu, ili Yesu atakapokuwa anakuja nibebe, anibebe hapo. Na kuna maelfu wengi sana. Tunasoma Biblia pale anasema kwamba wakabaki, walikosa mafuta, wakabaki. Walikuwa watu wa dini tu, wanasali tu, wamebaki, hawawezi kwenda kwa Yesu, hawajafanana na Yesu, ni watu tu. Maelfu wengi sana atakapokuja Yesu watabaki, kwa sababu hawana sura ya Yesu. Wana maarifa, wana elimu juu ya Yesu, juu ya historia yote. Yesu alikufa, alifufuka, wana mafundisho, wana elimu yote, lakini hawana nguvu ya kuwabadilisha wakafanana na Yesu Kristo. Haleluya! Sifa pekee ambayo itamfanya mtu awe na nguvu za tofauti sio tu kuwa na elimu, mojawapo ni kubadilika kufika kwenye viwango vya kimo na cheo cha Kikristo, kufanana na Yesu. Tafuta kufanana na Yesu, kuwa na sifa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.